Habari yako?
Nzuri.
Niambie.
Poa sana.
Niko poa.
Hata ndio nilikuwa nakutafuta.
Ah, niko, niambie.
Huko? Nimekutafuta sasa tuna miezi 2.
Kuna nini kwani? Mbona hujanipigia simu na uko na namba?
Sijakupigia. Ukumbuki ile notice nilikupea?
Notice ulinipea, lakini naomba uniongezee muda.
Si mambo na kukuongezea muda. Mimi nimekwambia nyumba si ni yangu.
Sasa hata unaniambia nitoke kwa nyumba yako, nalipa rent tarehe zenye unapaswa kulipa, sicheleweshi. Nini nyingine unataka hata wewe?
Nataka uhame kwa nyumba yangu.
Okay, reason ni gani? Lazima unipatie reason. Reason kuja kuniambia nitoke, reason ni gani?
Kwani hujui? Mimi nakwambia hii nyumba yangu sitaki kukuona na kupatia siku 2 uhame. Nataka huyu ahame kwa nyumba yangu.
Imagine ananiambia nihame kwa nyumba yake na nalipanga rent, nalipa kila kitu, hajanidai by the way.
Mimi najua chenye namfukuzia, nimemwambia.
Sema ni nini?
Nimpatia notice.
Imagine ananiambia nitoke kwa nyumba na aniambie reason.
Nishamwambia mara mingi, akaniambia nimpe muda, nimempa muda, hataki kuhama.
Mimi siwezi toka kwa nyumba kama hujaniambia reason ya kutoka kwa nyumba ni gani.
Shida huyu nimempea notice sasa hivi tuna miezi 3, akaniambia nimpe muda ahame, hataki kuhama.
Kwani alipangi?
Mimi nimempea notice ya ahame.
Sema silipangi pesa, nalipanga ama silipangi?
Analipa sikatai, lakini simtaki kwa nyumba yangu.
Pesa zake.
Simtaki kwa nyumba yangu.
Basi pesa zake.
Aliniomba muda.
Unachukua
Aliniambia nimpe muda.
Kama unampea muda unaacha pesa zake.
Sikumpea muda. Hapana. Lazima alipe rent akiwapa, akaniambia nimpe muda.
Wanakufukuzia nini?
Imagine nalipa rent.
Shida ni gani? Mbona mnapiga kelele nyingi?
Si kelele. Wacha nikwambie. Huyu ni landlord, ni landlady wangu. Sawa? Namlipa pesa ya rent, nalipa kila kitu, lakini anakuja kuniambia ati ananipia notice, ananiambia nihame na anipia reason.
Shida ni gani?
Yeye anajua reason
Reason, ambia watu reason.
Shida gani sasa?
Sema reason.
Yeye ndiye anajua nafaa hame.
Shida ni gani sasa?
Si mkorofi, nyumba ni
Tunaona hata ana reason. Siwezi toka.
Sasa unatoa mtu kwa nyumba na hana shida, shida ni gani?
Ako na shida.
Shida ni gani?
Ako na shida. Mimi nataka toke kwa hiyo nyumba.
Anakulipa.
Analipa.
Jirani wako tuelezee shida zake tusikie.
Halafu nasikia mko na kelele mingi sana namna gani?
Hata tunashindwa na
Mimi siwezi toka kwa hiyo nyumba kama nalipa rent, nafanya kila kitu. Na unakuja sasa niko na watoto wanasoma hapa karibu, unaniambia nihame niende wapi? Na nimetafuta nyumba nimekosa nyumba.
Kama unalipa pesa, ni shida ni nini?
Sitoki kwa hiyo nyumba.
Hata kama ni landlord hafai kukufukuza kama unalipa.
Hebu tafadhali. Nataka tuelewane kwanza. Sasa tujue, ili tujue hii shida iko hapa, tujue sasa tutaitatua namna gani. Huyu ni jirani yangu, namjua. Tena na huyu ni jirani yangu. Mimi naishi hapa mbele kidogo. Mimi ndio mkuu wa hii area hapa.
Hii kijijini.
Hii kijijini. Sasa mimi nashindwa, shida inatokea hapa, mimi nikashindwa kujua ni gani sasa. Na mungeniambia kwanza mimi
hata yeye amekataa kuongea.
Huyu hataki kuongea, anasema anapeana notice ya nini?
Notice.
Anasema ananipea notice nihame kwa nyumba yake. Nyumba yake nalipa, nafanya kila kitu, lakini anakuja kuniambia nihame tu, imagine. Sina deni na yeye, hata ni mimi nimemdai.
Unaweza kuwa unaharibu nyumba.
Aje sasa? Sijama kwa nyumba yake.
Sikizeni mwenye nyumba atuambie venye anamfukuzia.
Tuelezee basi.
Tuelezee.
Tuambie.
Mimi ile chanzo nafanya nimwambie huyu ahame usiku. Tunajua hizi nyumba venye zimeshikana. Unaelewa tu hizi nyumba venye ziko.
Yes,
na hapa tuko na watoto na ni wadogo. Inafaa tuangalie watoto. Je, ile mambo yao wakifanya ni kelele mpaka hata watoto wanasikia.
Hiyo ndio shida.
Gani?
Hiyo mambo yao ya usiku, yeye na mzee wake. Mpaka hata watoto wanasikia hiyo mambo.
Wewe uko na wivu juu una mume ama shida iko wapi?
Shida ni watoto.
Hiyo ni wivu.
Hiyo ni shida sababu ya watoto. Sababu ya watoto.
Sasa hiyo shida sasa.
Hiyo ni wivu.
Nini mbaya sasa?
Hiyo wivu ni
huyu mtu mimi namuelewa. Shida ako nayo mimi namuelewa. Msiseme ni wivu.
Hapa hakuna shida kama analipa rent
watoto.
Sasa kama
na Watoto wanasikia.
watoto gani sasa? Shughuli yake na
watoto waende kwa baba yao.
Hebu tuelewane kwanza. Hebu tuelewane kwanza. Kitu ya kwanza tuelewane, kila mmoja aongee mawazo yake. Huyu ni ako na nyumba. Amejenga nyumba imsaidie watoto wake, isaidie familia yake.
Sasa analipwa.
Sasa kama Yes, analipwa ndio.
Alafu
nataka sasa tusikie shida yako nayo.
Ameshatuambia. Yeye
amewaambia, hajatuambia shida ni gani?
Huyu usiku, si unajua nyumba zenye ni ndogo, zimeshikana.
Hizi za mabati.
Inafaa na sisi tunakuwa na adabu. Unaelewa? Yeye na mzee wake yale maneno ya usiku hawaogopi. Kelele kelele kelele.
Ni monono ama?
Sijui kama ni mnono. Lakini ni ile tu kuzingua watoto.
Anasumbua watoto. Watoto wanaamuka.
Wanaamka.
Nikusema mzee wake anaweza.
Anaweza nini?
Anaweza.
Kufundisha watoto tabia mbaya.
Mimi ushauri yenye naweza peana.
Hakuna ushauri.
Nasema huyu.
Huyu anaangalia unaangalia state.
kama sasa hivyo akisikia
Mwache hiyo. Mwache hiyo.
Kuacha.
Mimi bado niko kwa upande wa huyu.
Aje?
Mimi niko kwa upande wake.
Aje?
Kwa sababu moja ama mbili. Ya kwanza, watoto tuko nao, tunapaswa kuwapatia tabia mzuri.
Kama unataka kupatia mtoto wako tabia mzuri, toka kwa nyumba za mabati enda
Wewe wewe nyamaza.
Sababu ya pili.
Nyamazi.
Sasa mbona wewe unaendelea
kumsumbua nyumba za mabati hapo mnaini?
Acha kuchafua hapa wewe, utapigwa.
Na unaendelea na naona
Unaona hiyo ni tabia nzuri?
Hiyo ni
kwanza wameokoka.
Wameokoka.
Wewe utafute mume wako. Shida Ana mume.
kwanza ana mume.
Wivu gani? Wivu.
Mimi nauliza swali. Mimi nauliza swali moja. Nyumba si yake.
Ni yake na analipwa.
Analipwa.
Yeah.
Lakini nyumba ni yake.
Ni yake.
Sasa kuna haki yake.
Haki gani sana analipwa pesa Hata huyo kuna haki yake.
yake? Ngoja nakuuliza kwanza wewe.
Niko na watoto.
Kuna watoto.
Huyu ni wivu ako nayo. Mbona sijasikia mtu mwingine ana complain?
Hebu ache hapo. Mwache niwaambie jirani zangu. Kwa ukweli utamu wa mapenzi kama watu wazima tunasikianga. Lakini ukisikia utamu wa mapenzi kulingana na hii manyumba yetu sisi tunakaribiana. Ukifanya kitu jirani yako anasikia, sawa? Hata ukiosha vyombo jirani yako anasikia.
Sasa tutaishi hivyo hivyo bila kufanya mapenzi.
Kulingana na uwezo wetu na security ya watoto wetu na security ya majirani wetu, ilibidi hata ukisikia utamu uhakikishe hata jirani zako wako safe. Usipitishe hiyo sauti yako ipite kwa mabati, ingie kwa jirani, hata na jirani, hata unasema huyu mama anasema mimi sina mume. Kama hana mume, sasa kuna mwili. Sasa akisikia hiyo kelele kelele hiyo kelele hiyo kelele, na yeye anasikia anatamani. Sasa kitamani utasema yeye ako na makosa.
Atafute wengine.
Si atafute wake.
Atafute wake, lakini sasa wewe mbona?
Okay, nitamchukua.
Utamchukua? Labda wewe ukifanya hivyo, lakini na wewe usifanye kama hiyo maneno ya kelele kelele, asipige kelele. Kwa hivyo sasa mimi nasema kama chifu, kama kiongozi wa kijijini, kitu mimi naweza amua nini? Wewe kukufukuza sio dawa. Lakini huyu landlord yako akiwa amesema shida ambayo ako nayo unaweza rekebisha hiyo shida, ukachana na hiyo, akasema mimi nitafanya silencer.
Hapa hakuna shida.
Lakini amwambii hivyo, anamfukuza.
Hapa hakuna shida.
Yeye anamfukuza, amwambii hivyo.
Saa hii akiamua, mimi ndio maana nataka niwaunganishe. Mimi sio watu wa kuwatenganisha watu, mimi naunganisha watu. Akikubali hiyo makosa nafanya, akakubali kuirekebisha hiyo makosa, landlord tunaweza mwambia kwa heshima yake, tukamwambia huyo achamo pangaji. Lakini huyu akiendelea na hiyo tabia, sasa hata na mimi kama chief, kama kiongozi, kulingana na watoto wetu na haki yao, huyu
Sawa basi, kama shida ni hiyo, mimi nitarekebisha.
Rekebisha.
Ya, na utaisikia tena. Umekubali hiyo?
Si sawa?
Wacha tu.
Hakuna kurekebisha utamu.
Nitapunguza
Hata atapunguza Hiyo volume alikuwa anaongeza, hiyo gari ikiwa inapanda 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 mahali inaenda sana, Hiyo sauti ya gari.
Apunguze. Apunguze. Apunguze ama akaekae.
Lakini mzee wako ni dereva wa kweli.
Maana yake
Ni dereva.
Mume wangu ni yule.
Ataweza
Sasa hapo kama anaweza, lakini wewe usikumbuke uko na jirani.
Ndio ina
Sawa, amekubali sasa.
Kama umekubali.
Wajiunge.
Ndio jirani wetu.
Nimekubali.
Mbaki na amani, mpendane tena, msiwe na shida yoyote. Lakini huyu kijana sana sema hivyo.
Kijana mgani?
Huyo.
Umekubali?
Siwezi.